Tafsiri ya maneno hapana. Tayeb, idhan التوحيد هو جعل الشيء واحدا، التوحيد هو جعل الشيء واحدا. Na التوحيد في الاصطلاح kuna taarifu mbili, التوحيد في الاصطلاح. Na je, ni vizuri tuseme fi الاصطلاح au tuseme fi shara? Tusema التوحيد في الشرع. Wanasema ahlul ilm fi الفنون الاصطلاحية, katika fani ambazo sio za kisheria za kiistilah, tutasema istilahan. Mfano an-nahwu istilahan, an-nahwu istilahan. Tutasema mfano walhadithu istilahan, tutasema wasarfu istilahan. Lakini ilikuwa jambo la kisheria tutasema watauhidu shar'an walfiqhu shar'an. Ndio haya. Kwa hiyo watauhidu shar'an, tauhidi katika upande wa sheria kuna taarifu mbili. Taarifu ya kwanza ni mashhur, ifradu llahi bilibada. At-tauhid huwa ifradu llahi bilibada. Hiyo ni taarifu ambayo ni mashhur, ambayo hakuna ubaya kwa wanafunzi kama sisi kuianzia kuwa ni katika mwanzo huo, ifradu llahi bilibada. Lakini Ibn Uthaymeen anasema al-aula an yuqal ifradu llahi bima yastahiquhu min al-ibada. Anasema ifradu llahi bima yastahiquhu min al-ibada. Huyo Ibn Uthaymeen alayhi rahmatullah. Lakini hizi mbili zote ni moja, sawa sawa na Ibn Uthaymeen. Haya ambayo tumeyasema ni kumpokesha Allah katika ibada. Lakini al-Imam Ibn Qayyim rahimahullah ta'ala, al-Imam Ibn Qayyim rahmatullahi ta'ala alayhi ana taarifu nzuri ya tauhid, anasema nisbatu alwahdaniyya lillahi ta'ala. At-tauhid huwa nisbatu alwahdaniyya lillahi ta'ala, ni kunasibisha upweke kwake Allah subhanahu wa ta'ala. Tumeelewana? Naam, hiyo ndio taarifu ya tauhid. Imma ifradu llahi bil ibada ni sawa, imma ifradu llahi bima yastahiquhu min al-ibada ni sawa, au nisbatu alwahdaniyya lillahi ta'ala kadhalika ni sawa, zote ni sawa. Tayeb, kabla ya kuingia kwenye masala ya at-tauhid, at-tauhid ila kam aqsam at-tauhid kam? Thalatha. أقسام التوحيد ثلاثة: توحيد الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات. Kuna kigawanyo cha nne, na kigawanyo cha nne nani ambacho sawa? Almutabaa. Tayib, anasema Sheikh hapa tauhid almutabaa. Mashaallah. Na kigawanyo cha tano tauhid الربوبية، توحيد الألوهية، توحيد الأسماء والصفات. Hizo ni tatu. Sheikh akasema tauhid almutabaa ya nne. Kuna ya tano? Hamna ya tano? Tukumbuke tauhid alhakimiyya, tauhid, msiandike hiyo, inatajwa lakini inakosolewa, inatajwa kwa ajili ya kukosolewa. Tauhid almutabaa na tauhid alhakimiyya hadhihi li ghairi sahiha. Tauhid ni vitatu, ijapokuwa kuna baadhi ya ahlul ilm au baadhi ya waandishi wametaja tauhid almutabaa, lakini Sheikh Muhammad ibn Abdul Wahhab yule mwingine Abu Ibrahim Muhammad ibn Abdul Wahhab al-Wasabi amekosea hii tauhid almutabaa, sema hapana. Limadha al-amrayn? Al-amru al-awwal, jambo la kwanza, wana wachuoni ma ahad min ahli al-ilmi dhakara hadha, hakuna yeyote katika wanawachuoni ambaye ametaja hadha al-qism min at-tauhid. Jambo la pili, ikiwa katika mutabaatu rasul min at-tauhid au tauhid al-lughawi, yani tauhid al-mutabaa maana yake ni kupokesha kufuata, yani usimfuate isipokuwa nani? Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio maana yake, usimfuate isipokuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hal hadha tauhid shar'i, tauhid shar'i au tauhid lughawi? Kwani tauhidi, ngoja tuulize, tauhidi min al-a'mal min al-a'mal adh-dhahira au min al-a'mal al-batina? من al-a'mal al-batina.
Min al-a'mal al-batina. Kwa tunaposema tauhid al-mutabaa, mutabaatu ar-rasul min al-a'mal al-batina au min al-a'mal adh-dhahira? Min al-a'mal adh-dhahira. Kwa tukisema kwamba tauhid al-mutabaa maana yake ni tauhid al-lughawi, yani kupokesha kumfuata kwa Bwana Mtume. Hadha sababu al-awwal. Wasababu athani, sababu ya pili, tauhid al-mutabaa yadkhulu dhimnan fi tauhid al-uluhiyya. Tauhid al-mutabaa, tauhid ya kumfuata Bwana Mtume, yadkhulu tab'an au dhimnan, inaingia moja kwa moja katika tauhid al-uluhiyya, kwa sababu tauhid al-uluhiyya ni ifradu Allah bil ibada, ni kumpokesha Allah tabaraka wa taala bil ibada, wa anta la ta'budu Allah illa bi tariqati ar-rasul alayhi salatu wassalam. Tumeelewana vizuri? Hiyo ni kuhusiana na tauhid al-mutabaa. Kwa hiyo hakuna ijapokuwa imetajwa, lakini sahih anna hadha laysa qisman mustaqillan min aqsami at-tauhid. Lakini tauhid al-hakimiyya hii ililetwa na watu wa bid'a, makhawarij, khawarij al-asr, makhawarij wa asri hii, wakitaka kuwaambia masalafi wana tauhidi zao tatu na wamekosa tauhidi moja, tauhid al-hakimiyya, nayo ni kupokesha hakim, yani kiongozi wa Uislamu duniani yajibu an yakuna wahidan, ambaye anafuatwa na watu wote. Tumeelewana sio? Kadhalika hadha marfud. Idhan at-tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam: tauhid al-uluhiyya, tauhid ar-rububiyya, wal asma was-sifat. والصحيح كذلك، والصحيح ما يلي صحيح كما التوحيد ينقسم إلى قسمين. Wanawachuoni wa zamani qasamu tauhid ila qismain: tauhid al-uluhiyya wa tauhid ar-rububiyya. Tauhid al-uluhiyya na tauhid, wanasema tauhid fi talab wa tauhid fi al-qasd, kama anavyosema Ibn Taymiyyah rahimahullah. Lakini ilipokuwa hii tauhid al-asma wa sifat, kathura kalamu ahli al-bid'a fi dhalik, wanawachuoni wa bid'a walikuwa sana kuhusu masala ya tauhid au mambo ya asma na sifa za Allah subhanahu. Ahlu sunna fattaru bi an yaj'alu dhalika qisman mustaqilla, ahlu sunna wakalazimika wajalie kile ni kigawanyo maalum, kwa kimewekwa maalumu lirraddi ala al-mubtadi'. Tumeelewana? Lakini zamani kusoma vitabu vya Ibn Qayyim, vitabu vya Ibn Taymiyyah wama qabla dhalik, tauhidi yanqasimu ila qismain. Lakini walipokuja baadhi ya ahli bid'ah na kuanza kuzungumza kwa batil, taratan bil batil wa taratan bil haqq, kama wanavyosema baadhi ya Jahmiya kwamba Allahu sami'un bila sama', basirun bila basar, qawiyun bila quwwa, yani qawiyu lakini hana nguvu, bila quwwa. Walipokuja kuzungumza kwa batil, ndio ahlu sunnati wal jamaa ja'alu dhalika qisman mustaqillan, kwa sababu ya kuwasherehesha watu na arraddu ala ahli albid'a. Tumeelewana? Naam. Idhan at-tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam. Tumeshatoka sisi kuzungumzia tauhid yanqasimu ila thalathati aqsam, lakini ahlu sunna hawafanyi jambo illa bidalili, hawafanyi jambo isipokuwa kwa dalili. Dalili gani inatufahamisha sisi kwamba tauhid inagawanyika vipengele vitatu? Tutaje adila, tulitaje katika wale darasa za mwanzo zote dalili kwamba tauhid yanqasimu ila thalatha aqsam katika Qur'an na Sunna. Ahsante. Aya inazungumzia rabbu samawati wal ardi wama bainahuma fa'budhu wastabir liibadatihi hal ta'lam lahu samia. Aya hii imekusanya vigawanyo vitatu vya tauhid. Cha kwanza tauhid ar-rububiyya, rabbu samawati wal ardi wama bainahuma, ndio aya. Fa'budhu tauhid al-ilahiyya au al-uluhiyya, ndio. Hal ta'lam lahu samia ni tauhid al-asma was-sifat. Jazakallahu khair. Dalili nyingine inazungumzia taksimu tauhid ila thalatha aqsam. Qul a'udhu bi rabbin nas. Qul a'udhu bi rabbin nas, bi rabbin nas tauhid ar-rububiyyah, malik an-nas rububiyyah, ilah an-nas al-ilahiyya, min sharri al-waswas. Hakuna hapa, ziko mbili hapo. Jazakallahu khairan. Sheikh anasema qul a'udhu bi rabbin nas. Naam, ziko mbili.
Dalili nyingine ni muhimu, Suratul Fatiha. Ibn al-Qayyim rahimahullah ta'ala anazungumzia, anasema Suratul Fatiha fiha taqsimu tauhid ila thalathati aqsam. Na aya nyingine, kuna aya moja imetaja tauhidi mbili pia, qul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Tumeelewana? Kwa hizi ni dalili za Qur'ani za qasmu tauhid ila thalathati aqsam. Tumeelewana? Kwa at-tauhid yanqasim ila thalathati aqsam. Tayeb. Qala.